Jambo mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Tukutane TV. Matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya popote ulipo, ambapo unaendelea kufuatilia matangazo yetu. Tuko mashariki mwa nchi ya DRC, jimboni Kivu ya Kusini, tarafani Fizi, tuko katika mji wa Baraka. Mtazamaji, labda utakwenda kujiuliza nini ambacho kinajiri nyuma yangu. Nyuma ya mgongo wangu mtazamaji, hapo unapoona pote palikuwa pana mashamba, palikuwa panatembea kilimo, lakini walisema wahenga kwamba ukistaajabu ya Musa utayahona ya Firauni. Madhara yote haya yalitokea baada ya mto ambao unaitwa Mtambala kuvamia mji wa Katanga na mashamba yaliyopo kijijini Kenya. Kenya ni kijiji ambacho kinapatikana katika manispaa ya Katanga ambapo wakaaji wengi wanapitisha vilimo au kupitisha kazi mbalimbali za kilimo. Leo nitakwenda kukuonesha ni namna gani maji ya mto Mtambala yamekwenda kuharibu mazao, yamekwenda kuharibu mashamba ya baadhi ya wakaaji, huku mashamba haya ndiyo yanapelekea baadhi ya wakaaji kupata maisha yao na kunufaika na mazao yao. Mimi ni Hite Dinamike Malembeni jina langu, na nyuma ya kamera muite Pepe Wilonja. Karibu.
Mie kwa jina naitwa Espoir Erike, mkaaji wa humu Mkatanga,
Ndio. Na haya mashamba hapa tulipo yanaitwaje?
Kenya.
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 Unaweza kawaambia nini watazamaji kutokana na mto Mtambala gisi umeasili mashamba ya wakaaji?
Vraiment sisi tunateseka sana juu ya hii maji. Tena tunaluma kabisa tena sana juu kufatana gisi maji na yale narisha mimea, mipunga, mihogo, viazi, kila kitu. Wanadamu wanahangaika sana. Vraiment kabisa sisi tunaweza lomba msaada watusaidie gisi wanaweza kaongoza hii maji vizuri sana.
Neno lako kwa viongozi ambao wanakutizama muda kama na huu, unaweza kawaambia nini?
Kama wanaweza kutusikia vizuri, wanaweza kusaidia msaada ya kukuja huku tutengenezee mfereji maji kwetu elelema mwa tu mzuri.
Mimi naitwa kwa jina la Fundi Emedi Kumani.
Unaweza kawaambia nini watazamaji kutokana na swala la maji kuingia katika mashamba?
Maji huku inatutesa sana huku. Zaidi Kenya yote kabisa inaenda. Ombi kwa serikali tunaomba watusaidie. Kutusaidia ni nini? Huko chini huko tuseme mayani ilikamatana na bulongo ndio ikaziwia mai kufika Mtanganyika. Kumbe cha muhimu serikali tufanzie nguvu ikamate kama ni caterpillar aza mashine fulani batutile kule chini kule mai ipate njia ya kuingia Mtanganyika, ndo ombi ile vile ile.
Karibu ujishuhudie mwenyewe namna gani mto Mtambala umekwenda kuharibu mazao ya wakahaji. Natumaini mpenzi mtazamaji umetoka kushuhudia matokeo mengi ya mto Mtambala ambapo imekwenda kuharibu au mto umekwenda kuharibu mazao mbalimbali na mashamba mbalimbali ya wakahaji. Niseme na ni hapa nitakuwa nimetamatisha kipindi hiki cha kilimo. Mtazamaji, jina langu ni Ite Dinamike Malembe na hii ni channel ya TKTV ambayo tunapatikana mashariki mwa nchi ya DRC. Studio zetu zingine zinapatikana huko nchini Marekani. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Vile vile uende Ucomment kuonesha upendo bora kwa channel yetu ya TKTV. Aliniwezesha mpaka na hapa na sauti yangu kusikika popote ulipo ni Pepe Wewe Ilonja. Kwa heri.